Na mimi nataka nikwambieni kina mama, hakuna mwanamume anatoshewa na mwanamke mmoja. Mungu hajamuumba mwanamume huyo. Wanamume wote waongo wanaosema hivyo, wote waongo. Hayupo. Akikwambia mke wangu mimi wewe tu, mimi sina hata mwingine. Muongo, muongo, tapeli, muongo.
Kwa Waislamu na mimi nasema haiwezekani, ila kwa Wakristo inawezekana, kwa sababu Yesu anasema sio wote watakaolipokea neno hilo. Kwa dakika nyingine tena nzuri, nataka tujifunze neno la Mungu. Wewe mama, naomba unisikie, na wewe baba, naomba unisikie, wewe kijana, naomba unisikie, hasa kwa kipindi cha mwisho kwenye ukengeufu wa imani nyingi na makanisa mengi, kuibuka kwa wingu kubwa la manabii wa uongo, kuibuka kwa mitume wa uongo, kuibuka wainjilisti wa uongo, mpaka waimbaji wa uongo. Kama utakuwa sio mfuatiliaji wa neno la Mungu, unaweza ukajikuta umeingia eneo sio sahihi kabisa. Basi kwa dakika chache, Mungu akubariki. Nataka tujifunze kitu kimoja kwa dakika chache. Je, ndoa sahihi ni ndoa ya aina gani? Je, ni mke mmoja au wake wawili? Hiyo ndio swali ambalo wengi wanatamani kujua, na dunia nyingi hapo wengi wamefeli hapo. Watu wengi ni wanafeli hapo. Je, mke sahihi wa kuoa ni mke mmoja au ni wake wawili au ni wake watatu au ni wake wanne? Kwa maana ukienda kwa Waislamu wao wanasema unaweza kuoa wake hata wawili, wake watatu, mpaka wake wanne kama unao uwezo huo. Lakini ukienda kwa Wakristo, Wakristo wengi msingi wao ni neno la Mungu ambalo ndio Yesu Kristo mwenyewe anasema mke ni mmoja. Sasa basi, ngoja tukaangalie kitabu. Ukisoma kitabu cha Mathayo sura ya 19, nitaanzia kusoma mstari ule wa 3. Biblia inasema, basi Mafarisayo wakamwendea wakimjaribu wakimwambia, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Hao ni Mafarisayo, wanataka kufahamu, je, ni halali mtu kumwacha mkewe kwa kila sababu? Lakini akajibu akawaambia, hamkusoma ya kwamba yeye aliyewaumba mwanzo alimuumba mtu mke, mtu mume na mtu mke? Akasema, kwa sababu hiyo mtu atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkewe, nao wawili watakuwa mwili mmoja. Hata wamekuwa si wawili tena, bali mwili mmoja. Basi aliyowaunganisha Mungu mwanadamu asiwatenganishe. Hawa ni Mafarisayo, na wao walikuwa wanaacha wake zao hivyo hivyo, kwa sababu sheria za Musa, ukisoma katika Kumbukumbu la Torati, Musa aliandika sura ya 24, Musa alisema ukioa mwanamke kama ukikuta ni mwasherati au ana neno lililo ovu, hujapata kibali naye, muandikie talaka, kisha umwache, unakuwa hauna dhambi. Na ilikuwa ni sheria kwamba ukimwacha yule mwanamke akienda kuolewa na mtu mwingine, yule mume wake ikitokea amekufa, wewe huruhusiwi kurudiana na yule mwanamke tena, ilikuwa ni uchafu au ni unajisi. Sasa Yesu hapa anawasikiliza hoja zao Mafarisayo, wakawa wanamwambia, Bwana, hivi ni sawa kuacha wake zetu na kuoa wake wengine kama kuna sababu? Yesu akawaambia, kama kwa habari ya uasherati ni sawa, lakini mtu ukimwacha, Musa anasema aliwaandikia torati hiyo, muwape waraka, muandikie talaka hao wanawake, ni kweli. Lakini Yesu anawarejesha mwanzo, anasema lakini mwanzo wa kuumba ulimwengu haikuwa hivyo. Hasa Biblia, Yesu anarudisha mwanzo bustanini, kwamba hamkusoma katika kitabu cha Mwanzo. Aliyoandika ni Musa huyo huyo, kumbuka, na aliyoandika Torati ni Musa. Musa anaandika Torati, kitabu cha Mwanzo anakiandika Musa. Sio wengi wanajua kile kitabu kama ni Musa amekiandika, aliandika alipokuwa jangwani. Musa anaandika, anasema Mungu alipoumba mwanzo aliumba mtu mke na mtu mume. Tena Mungu akaweka amri, anasema alichokiunganisha Bwana mwanadamu asitenganishe. Je, hamjasoma kwamba Mungu mwanzo aliumba mtu mke na mtu mume, yani mwanamke na mwanaume? Mwanamume atamwacha baba yake na mama yake, ataambatana na mkeo, nao watakuwa mwili mmoja, sio miili miwili wala sio mioyo miwili. Yesu angesema, au mwanzo kitabu kile Mungu angesema kwamba Mungu aliumba mwanamke na mwanaume akawafanya miili miwili, sawa. Ila anasema aliumba mwanamke akamuumba na mwanaume wakawa mwili huu mmoja.
Mwili mmoja, sio wawili. Huwezi ukawa na mioyo miwili. Alimtoa kwenye ubavu wa Adam. Adam ndo akampa jina, sasa huyu ni mfupa katika mifupa yangu, ni nyama katika nyama zangu. Sasa Yesu anasema kama mwanzo Mungu alivyoumba alisema kilichounganishwa na Bwana mwanadamu asifanyeje, asitenganishe. Wewe iweje leo umwandikie mke wako hati ya talaka? Wakauliza swali hapa sasa, wanasema iwaje basi Musa alituandikia hii Torati? Yesu anawaambia Mungu aliruhusu kwa Musa waandikie hivyo, aliona nyinyi mna ugumu wa mioyo kusamehe, hawataki wanadamu. Mwanamke akikosea wewe hutaki kusamehe kwa sababu nyinyi mna ugumu wa mioyo, akasema basi muwaache, ila kwa habari ya talaka. Lakini Yesu hapa anasema mimi nawaambieni, kama mkiwaandikia talaka, basi hakuna mtu kuoa wala kuolewa mpaka mmoja afe, kwa sababu imeandikwa, kilichounganishwa na Bwana mwanadamu asitenganishe. Unapoona mtu ana mchungaji wako ama askofu wako ama shehe wako anatenganisha ndoa, huyo tambua moja kwa moja ni agent wa shetani moja kwa moja. Hebu nikusomee kitabu cha Luka sura 16 mstari wa 18. Che mkewe na kuoa mke mwingine azini, naye amuoaye yeye aliyoachwa na mumeo azini. Unaona? Yaani unapomwacha mwanamke halafu kwa talaka ukaenda kujitafutia kimwanamke kingine, eti ukafunga nayo ndoa kujidanganya kwamba ndio naoa mke mwingine, yule nimemwacha kwa kibali cha talaka ya Musa. Yesu anaingia na agano jipya, anasema wewe ni mzinzi. Agano la kale limeruhusu kuacha. Yesu anaingia na agano jipya, anasema mtu atakayemwacha mke wake asioe. Kama unamuacha ukienda kuoa mwingine, wewe ni mzinzi. Maana yake huingii mbinguni. Wazinzi waasherati hawaingii mbinguni, vinginevyo wanasubiria hukumu ya jehanamu yenye kutisha ambayo itakwenda kuwala wanadamu wote kwa design hii wanaoonea wanawake. Na pia anasema na yule mwanamke aliyoachwa na yeye akienda kuolewa ni mzinzi. Kumbuka wakati mnaoana mlivaa pete, tena hata mahakama huwa zinaapa kabisa, ninakupenda kwenye shida na raha. Tutapendana kwenye shida na raha. Maana yake mmefanya agano kwamba sitokuacha kamwe. Sasa iweje leo uone mwanamke amekuuzi, umemkamata uasherati, umemfumania, leo umwache? Kama ukimwacha, Biblia imekuruhusu acha, na Yesu ameruhusu, ila usioe mke wako asiolewe. Mmefungiwa hapo mpaka mmoja wenu afe. Na ukisoma kitabu cha Malaki sura ya pili mstari ule wa 16. Malaki sura ya pili mstari wa 16, msikilize Mungu anasemaje. Maana mimi nachukia kuachana, asema Mungu Bwana, maana mimi nachukia kuachana, asema Bwana Mungu wa Israeli. Na nini pale Mungu aliumba mtu mke na mtu mume? Tukusikia Adamu ameoa mke mwingine, wala Mungu hakusema nimemuumbia Adamu na wanawake. Wengi wanaacha kwa sababu hawataki kusamehe, na Yesu Kristo ndiye msingi ulio imara, na yeye ndio anatoa agizo kwa dunia yote yenye wanawake wa Kikristo kwamba wewe ukiona umeoa mke huruhusiwi kumwacha, ni mke wako tu, mmeshafanya kiapo, utanipenda kwenye shida na raha. Tena mnaitana baby, mnaitana hani, mna peti peti, mnatembea mmeshikana mikono, wengine mpaka wanajirusha kwenye mitandao, sitokuacha kamwe. Hizo ndoa za kisanii hizo, mnafikiri labda maigizo mnafanya, mnaigiza, sitokuacha baby, hani, utampa majina yote. Siku moja tu umemfumania, mimi sio mke wangu, simuhitaji, unaita mtu mwingine kesho. Kuna wakati unaweza usimfumania akakuuzi tu, wanawake gani wewe, kwanza nilikuoa, sio nilikosea, mara umemwacha, umesahau maneno uliyompa mwanzo. Lakini kwa habari ya Mungu, ukipata neema ya Mungu ndicho utaacha kufahamu. Na Yesu hapa wakina Petro, sikiliza walichomwambia, kwa sababu kama inakuwa hivyo haifai mambo ya kuoa. Yesu anasema sio wengi watakaolipokea neno hilo, kama vile Waislamu hawezi kulipokea neno hilo la kukubali kuoa mke mmoja. Ndio maana Waislamu wenzetu wanaoa wake watatu wengine wanaoa wake wanne, wanasema oh, tunafuata mtume wetu Muhammad. Mimi sijasoma sana Qur'an, lakini nilikuwa nasoma Qur'an katika ile Suratul An-Nisa, ile ya sura ya 4 aya ya 129. Ile yenyewe inazungumza kabisa kwamba mwanamke wenzetu Waislamu wanaruhusiwa kuoa wake wanne, wake watano, na japo watano sio sana, wamebalansia kwenye wanne mpaka watatu. Ukioa mke mmoja, wa pili oa watatu, oa na wanne. Wanasema wanafuata Muhammad, japo sio maandiko. Lakini hata ukienda kwenye Qur'ani ya kwao bado Mungu hajakubali hicho kitu kwenye Qur'ani yao wenyewe.
Ukisoma katika Qur'ani, japo mimi siwezi kuongea Kiarabu vizuri, mimi ni Mwafrika, ila nitasoma ile aya ya wanawake inaitwa An-Nisa. Ukisoma kwa kirefu chake inaitwa Suratun An-Nisa, ni aya ya wanawake inayozungumzia habari za haki, haki, haki. Mwanamke ukimuoa lazima ufanye haki, huyu mmoja ukioa wa pili, wote watendee haki sawa sawa. Lakini ukisoma katika Qur'ani hiyo hiyo Suratun An-Nisa, ile sura ya 4 mstari ule aya ya 3, sura ya 4 aya ya 3, An-Nisa, ile habari za wanawake hizo hizo tena yenyewe tu inakwambia kama ukiona umeshindwa kuwatendea haki, basi bora ili uepuke hukumu ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ni wa rehema, bora uoe mke mmoja. An-Nisa ni mambo ya wanawake hiyo. Ukisoma aya ya 129 na aya ile ya 3 utakuta kitu hicho hicho. Waislamu wanafahamu nikisema An-Nisa wao wanafahamu, nikisema Suratun An-Nisa wao wanaelewa. Lakini aya 129 pia inasema watende haki kwa wake zao hata kama wataoa wanne. Lakini hiyo ya 3 inashauri kwa sababu ya hukumu ya Mungu, kama ukiona huwezi kabisa kushinda tamaa, oa mke mmoja. Hiyo An-Nisa ile sura ya 4 mstari wa 3 inasema kama huwezi kushinda tamaa, oa mke mmoja. Jinsi mnasoma Biblia za Kikristo na sisi sasa tunasoma Qur'ani kidogo, tunajua An-Nisa ni aya ya wanawake. Mmeweka sheria wanawake muwabane, muwaoe wengi, na wenyewe wanakuwa kama kondoo hivi. Qur'ani imesema, Mtume sio imesema, na yenyewe imeshauri. Kusoma Sarantuni pale, Sarantuni An-Nisa ile sura ya 4 mstari wa 3 pale imezungumza wazi kwamba kama huwezi kutenda haki, bora ukae na mke mmoja. Ndiyo, ni mambo ya Mungu na Mungu anachukia. Usije ukafikiri Mungu ukioa wake wawili anafurahia. Hapana, hajawahi furahishwa hata siku moja, kwa sababu kibiblia, hata Qur'ani inasema kwamba kama unaona unashindwa kwa ajili ya kushinda tamaa, tamaa, wenye tamaa ni waabudu sanamu. Ndio maana mtu anaoa wake wanne bado tamaa ipo imekomaa tu. Utaenda Dodoma tamaa, utaenda Dar wanawake wapo na wanawake waishi, lakini wanatumia Waislamu wengi wanatumia kitu kimoja, wanasema kwamba eti duniani kuna wanawake wengi hawapo wa kuwaoa, hasa si bora tuoe hata wanne. Kwa nini usiende kuchukua watoto yatima wote barabarani kule uwajaze nyumbani kwako, au mgawane wanne wanne, watoto yatima wachukue wanne wanne muwasaidie? Kwa nini mmeweka kwenye wanawake? Na saizi ndio maana saizi baadhi ya Waislamu wengine nimekutana nao wanasema mbona Wakristo wengine tumewasilimisha wamekuwa Waislamu. Ni kweli mmewasilimisha kwa sababu hao ni walevi. Mmewakamata ni walevi tu wa vilabuni, mmewakamata. Wengine ni watu wa dini, hawajui hata maana ya imani ya Ukristo. Kwani mbona tunakutana na Waislamu lakini wanakula nguruwe? Kuna Waislamu wengine hawajui itikadi za Kiislamu, ni Waislamu vuguvugu tu. Na sisi kwetu kwa Wakristo wako vuguvugu na Wakristo wako walevi, wamelewa sasa wanayumba na bia. Mimi ni Mkristo. Sasa ukijikamatia, na wengine ni watu wa dini, Wakristo watu wa dini, sio waliookoka, hawajamfuata Yesu, ila wamezaliwa familia za Kikristo. Kwa hiyo hao ukiwasilimisha wao Waislamu hamna shida. Kuna wengine wamekuja, sio kwamba wamekuja wamefurahia Uislamu, wanachotaka wapate sheria ya kuoa wake wengi, ili ikitokea wake zao wanaanza kulalamika tumeachwa, moja kwa moja mbio kwenye mahakama. Mume wangu ameniacha, alafu mimi nakaa nasema mbona sheria yangu inaniruhusu, hata Qur'ani imeniruhusu mimi kuoa wake wanne. Lakini kwa Kristo sivyo. Yesu Kristo ndiyo mwalimu wetu na ndiyo kiongozi wetu na ndiyo msingi wa Ukristo kwenye hii neno la Mungu. Neno la Mungu msingi ni huu hapa. Kama ni Mkristo lazima ufuate Kristo. Yuko Muislamu mmoja anaitwa Dr. Sule. Ngoja nikuachie kidogo, anasemaje? Hebu msikie halafu tuendelee.
Na mimi nataka nikwambieni kina mama, hakuna mwanamume anatoshewa na mwanamke mmoja. Mungu hajamuumba mwanamume huyo. Wanamume wote waongo wanaosema hivyo, wote waongo. Hayupo. Akikwambia mke wangu mimi wewe tu, mimi sina hata mwingine. Muongo, muongo, tapeli, muongo.
Kwa Waislamu na mimi nasema haiwezekani, ila kwa Wakristo inawezekana, kwa sababu Yesu anasema sio wote watakaolipokea neno hilo.
Hakuna mwanamume anatoshewa na mwanamke mmoja. Mungu haja.
Ni kweli umesema hakuna mwanaume kama huyo na hata kuwepo katika Ukristo bandia na Uislamu bandia, ila wale waliookoka kushinda dhambi na tamaa ya uzinzi inawezekana. Mungu ametupa mke mmoja, ametupa mume mmoja. Mafundisho hayo mengi unayosikia mitandaoni wanayorusha kama hayo uliyoyaona ni mafundisho ya shetani, yanatoka kwa yule mwovu kuzimu. Lengo la shetani ni kuhakikisha watu hawaendi mbinguni. Ndio maana Biblia inasema hamjui kwamba walioungwa na Bwana ni roho mmoja naye, na walioungwa na makahaba ni roho moja na makahaba. Ndio maana wengi sana Wanaoenda kuchukua wanawake makahaba wanajikuta roho zao zinakuwa zinawiwa kila wakati, anawaza kuchukua makahaba tu. Ndio maana ukizoea uzinzi hutaweza kuoa hata wake 100, huwezi. Sulemani alioa wangapi? Japo Waislamu wengine wanakalia wanasema Sulemani mbona alioa wengi, hata sisi tunaoa angalau wanne. Nakwambia mwisho wa Sulemani, angalia Sulemani, Biblia inasema alipooa wake wengi baadaye wakamgeuza moyo, akamwacha Mungu. Alipomrudia Mungu ndio anakuja kuandika mambo yote ni ubatili mtupu. Waislamu kuoa wake wanne ni ubatili, Wakristo kuacha wake zao na kujiolea tu kwa ndoa za uongo za mseto ni ubatili. Ndoa halali ni ndoa ambayo umemkuta mwanamke, mmekutana, hamjalala wote, ukishakutana naye mnafuata taratibu kwa wachungaji, mnakwenda, bwana, mke wangu nimempata mke, yuko wapi huyu hapa? Anaitwa, anaulizwa, hamkutani kimwili, mnafungisha ndoa. Mkishafungishwa ndoa pale Mungu ndipo anasema amewabarikia tendo la ndoa. Sasa nyinyi mmekutana wenyewe huko mmelala, alafu mnasema twende tukafunge ndoa. Yaani Mungu maana yake unaambia Mungu tumeshakutana, tumeshamalizana, tunaomba sasa utufungishe ndoa. Ndoa ni tendo. Haleluya. Sio ndoa unafikiri mchezo. Ndoa sio kwaya, ndoa sio gospel, ndoa sio dela wanalovaa, wala sio shela. Ndoa ni ile tendo, ndio ndoa inaitwa. Sasa nyinyi mmefanya wenyewe mitaani, mmemaliza we, mmekulana we, alafu baadaye unasema twende tukabariki ndoa. Hayo mambo ya dini za Kikristo. Hata kama mchungaji wako amevaa kola, amesoma chuo cha Biblia. Ndio maana vyuo vya Biblia saa zingine mimi nasemaga huwa vinawapa watu kiburi. Hakuna chuo cha Biblia kwa kawaida kwa habari ya rohoni. Yesu alisomea wapi? Vyuo vya Biblia vinawapa watu kiburi, hawataki kufundishika. Ukimuuliza anakwambia mimi nimesoma chuo cha Biblia miaka 3, nimesoma theolojia, najua teolojia, ninafahamu vyote. Nataka nikwambie chuo cha Biblia kama huna Roho Mtakatifu ni kazi bure. Ndio maana hata wa dini wamesoma vyuo vya Biblia, mbona hawakubali habari za kuokoka? Kuna Wakristo wengine, ndio maana kushambulia Waislamu kwa siku hizi haifai sana mitandaoni, kwa sababu nimekuta debate kati ya Muislamu na Mkristo hawajawahi fika mwisho. Mungu anaokoa Muislamu, anamfanya huyo Mkristo, anahubiri we jamani, anahubiri kabisa. Muislamu hata akijua ukweli hataokoka na hatamfuata Yesu. Yesu mpaka aingie ndani yao, aachilie neema. Kuokoka ni neema. Ndio maana wanasemaga Waislamu hakuna kuokoka duniani. Kama kuokoka duniani hakuna, sasa unabishana naye mtu gani huyo? Na Mungu anasema katika Zaburi, ninafurahishwa na watakatifu. Yesu anasema nilikuja ili nyinyi mpate kuokoka, nilikuja kutafuta na kuokoa kilichopotea. Biblia ya Kiingereza kuokoka inaita saved, ambayo mmeokolewa kwa neema. Saved yani mmehifadhiwa, kama kipindi cha Nuhu. Walipokuwa Mungu alipotaka kumuokoa Nuhu anasema kamhifadhi kwenye safina. Siku ile Nuhu safina inapo gharika inapowagharikisha watu, aliyehifadhiwa ndio alikuwa salama. Na kipindi cha Sodoma na Gomora, Mungu anasema alimuhifadhi Lutu. Lutu anapotoka Sodoma na Gomora ndipo watu waliangamia kwa moto. Hata leo kanisa la Kikristo kwa sababu lipo duniani, watu tunaomba wokovu upo, lakini siku kanisa linapochukuliwa na Yesu ndipo utakapoona hayo yote. Waliokuwa wanaabudu shetani ndio mtawaona. Ndio maana kumwabudu Mungu huku kama unakuwa una ndoa ya mseto huendi mbinguni. Yaani usije ukafikiri pamoja na kuwa wewe wachungaji wako wamekuaminisha kwamba ukifunga tu ndoa basi unaenda mbinguni. Mbinguni hauendi. Hiyo nakwambia ukweli, huingii mbinguni. Yuko mwimbaji mmoja wa dunia anavuta sigara anasema nishasema uende mbinguni. Uende mbinguni, afu ana smoke, uende mbinguni. Ni mwimbaji huyu. Kwa hiyo ndio sawa sawa na hawa wanaooa wake wanne, wanaooa wake wawili, hawaendi mbinguni. Hawaendi kabisa. Hata kama hujawacha uendi mbinguni, hata kama hujamwacha mke wako. Ndoa za wake wawili hakuna. Ndio maana sasa wewe Mkristo unayeshindanaga na Waislamu, mimi nakushangaa. Unawezaje kushindana na mtu ambaye haamini Biblia? Kwa sababu kitabu cha Mwanzo kinasema Mungu aliumba mtu mke na mtu mume. Alafu unakaa naye wewe unaanza kushindana naye, mtaelewana wapi? Imani tofauti hapo. Yesu anasema sijaja kuleta amani, nimeleta mafarakano. Hakuna patano hapo. Yuko Yesu wa Nazareti anayekuita wewe, anasema toka huko njoo kwangu, na sio wote watakaolipokea hili neno. Kwa Yesu, Yesu anasema kwa binadamu haliwezekani, ila kwa Mungu yote yanawezekana. Mke mmoja, kwani ukimpata si mke wako mmependana? Basi na mwanamke naye aolewe na wanaume wawili, kama wewe utafurahi. Ni mwanaume mijanja hiyo. Na we mama wewe usifurahie mume lako lioe mke mwingine na wewe umekaa unasema hii ni nyumba ndogo. Ndio maana Ibrahimu alipooa mke Sara akaona hazai, kiherehere likaenda kuzaa na kiausgeli. Sasa nyinyi na nyinyi mnasema mbona sasa Ibrahimu alizaa na ausgeli? Basi mkaoe na mausgeli kama inawezekana. Ni mpango wa Mungu Ibrahimu azae na ausgeli.
Sio mpango wa Mungu na sheria ikuwepo, ila sheria ya sasa Yesu anayetuletea. Kama wewe kweli unataka kubishana na mimi, soma Biblia yangu hii. Halafu mbona mengine mnakataa? Sasa nawauliza swali nyinyi Waislamu na nyinyi wengine wa Kristo, sio mnasomaga Biblia gani? Yesu dunia nzima inaamini ni nabii, si ndio? Kweli ni nabii. Na kama Yesu ni nabii, maana yake ananena maneno ya Mungu. Je, anaposema mke wa kuoa ni mke mmoja, Mungu alipomuumba aliumba mwanaume na mwanamke. Habari za kuachana sio mpango wa Mungu na hapendi. Mbona hilo andiko mnalikataa na kwamba mke ni mmoja? Maana yake mnabishana na nabii. Na Biblia inasemaje? Mtu anayeshindana na nabii lazima ataangamizwa. Anayeshindana na nabii kinachofuata ni nini? Ni kuangamia, maana unabishana na neno la Mungu. Sasa je, tutabishana na wewe mpaka saa ngapi? Ndio maana imefika mahala mimi huwa nahubiri tu, tukana usitukane, na najua mtanitukana wengi kwenye comment. Sawa, ila mpate kujua ndoa halali ni ndoa ya watu. Unajua wazee wa zamani walikuwa na akili sana. Kija wakiona nyumba fulani, wakienda kwenye nyumba ya jirani, kama uliona ulikuwa una mke, kama umempokea Yesu, usimuache, endelea naye. Kama wote mmeokoka, sawa, mnaendelea, Mungu anawasamehe dhambi zenu za kukutana kule, halafu mnaunganishwa upya kwa tendo takatifu. Ndoa ni tendo takatifu. Ndio maana Paulo anasema maradhi yawe safi. Kusoma kitabu cha Waebrania, maradhi yawe safi. Ndoa ni utakatifu, ni takatifu kabisa, na sio wengi wanaofahamu. Wengi wanafikiria labda mchezo. Ndio maana ukiona umeolewa na mume wako hamjaokoka, mbingu hamuingii na dini mtatumikia. Pelekeni sadaka, jengeni makanisa, toeni hela zote mjimalize. Na waambie ukweli, ni hasara. Ndio maana Yoshua anasema chagua leo mtakayemtumikia, kama ni miungu au ni Mungu. Na Mungu anamwambia Isaya, mimi ni Bwana Mungu ninawafundisha mpate faida. Faida ni nini? Ni kukaa na Yesu. Na Yesu anasema sio wengi. Na kwenye kitabu kisoma cha Mathayo hii anaambia kina Petro, mambo haya hawajafunuliwa watu wa dunia hii, nyinyi mmejaliwa kuzijua siri za Mungu na mmejaliwa. Na hamna kitu la kama hivyo. Unajisikiaje kijana wako sasa, baba mimi nataka kuoa. Vipi? Safi. Mzazi basi umempata mke? Ndio nimemuona sehemu fulani. Halafu mnakuja na siku ya ndoa ndio mnakutana rasmi sasa. Ile ndoa inakuwaga ya raha sana. Kwanza hamjazoeana. Majaribu ndani ya ndoa yapo, hata kwa watu wote wale yapo, watumishi yapo, kila kona yapo, huwa hawaachani, hawawaambiaji tu. Kwa taarifa yenu, tunakutana na shida kwenye ndoa, hatuwaambii, lakini hatuachi wake zetu. Kwani kwenye kitabu cha Mathayo hichi Yesu anasema ukiona kiungo chako kimoja kinakukosesha, bora ukikate. Inafaa uingie mbinguni huna jicho au mkono kuliko uingie jehanamu. Sasa mke wako ni kama kiungo chako. Mbona ukiona mguu umeumia, hujawahi sema hichi kidole kimeumia, ngoja nikikate? Si ukate kidole? Ha? Kama mguu ukiumia kidole unakifunga, unaendelea kukitunza. Haya, mtoto wako akijinyea, mbona haukati mkono? Hafu iweje mke wako muache? Huo ni uongo wa shetani. Yaani shetani ndio ameasisi ndoa za kipagani za miungu, na ndio maana Paulo anasema kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Mungu ametoa agizo kwamba ameweka siku atakayowahukumu wanadamu wote. Hapo mwanzo alijifanya haoni, alijifanya ni kipofu, lakini sasa anatoa wito wa toba kwamba watu wote duniani wote watubu kupitia jina la Yesu. Na Yoeli alitabiri habari za Yesu, anasema kila atakayelitia hilo jina ataokolewa. Na Yesu Kristo ndio Mungu Mwokozi, tafsiri yake. Watu wanajuaga tu Yesu Yesu, hawajui maana yake. Tafsiri ya Yesu maana yake ni Mungu Mwokozi. Haleluya. Basi mimi nimefika mwisho. Wewe kama ulikuwa na ndoa ya mtaani, bado wito unakuita. Yesu bado anasamehe maadamu upo hai, hujachelewa. Huu ni wito wa toba na Mungu anakupenda. Ninakukaribisha, karibu. Hiyo ndio ndoa sahihi ya mume mmoja na mke mmoja, mtu mume na mtu mke. Na mtu mume atamwacha baba yake na mama yake, wanaambatana na mkeo na mkewe, na wote wanakuwa mwili huu mmoja, kama Yesu alivyokuwa mmoja. Na duniani Wakristo tuko maelfu ya Wakristo. Unaona sababu yanavyoenda sambamba, yaani mwili wa Yesu ni huu ulitolewa msalabani, lakini Wakristo tuko wengi sana. Mungu awabariki sana. Na ndio maana Biblia inasema sisi ni viungo vya Kristo. Na Mungu akubariki. Kama hujaokoka, Basi unaweza ukanipigia hapo, namba zangu ziko hapo chini, nipigie. Kama una maswali basi weka hapo chini, lakini usitukane, maana Mungu hapendi matusi, na nikiona unanitukana basi nasema wewe una mapepo, mapepo kabisa. Maana tabia ya mapepo ni visasi, hasira, chuki na visirani, ila tabia ya Mungu ni ya Roho Mtakatifu, ni ya utulivu na unyenyekevu. Mungu akubariki, na ukinitukana sitakujibu, bali Mungu ndio atakaye kujibu yeye mwenyewe siku ile ya hukumu. Haleluya, na Mungu akubariki.